Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Bwana, siku ya jana Simba walishuka dimbani katika uwanja wa Uhuru wakicheza na Mwadui katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya vipigo kwa mechi mbili mfululizo, hatimaye siku ya jana Simba kaibuka na ushindi wa goli 5-0. Mwadui ambayo ilitoka kuchapa goli 6-0 na JKT Tanzania kilikuwa kipigo kingine kikubwa kwao baada ya kukubali kichapo cha goli 5-0. Comeback ya Chama katika kikosi ikaleta impact kubwa na wakapata matokeo chanya ambayo yamefanya Simba kufikisha point 16 na wanakuwa katika nafasi ya tatu nyuma ya Young Africans wenye pointi 22 pamoja na Azam ambao wanaongoza ligi kwa tofauti ya magoli pia wakiwa na pointi 22. Baada ya matokeo hayo kwa siku ya jana, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo, ambaye ni mara chache sana kumuona akilalamikia juu ya swala zima la uonevu ambao unafanyiwa timu yake ya Simba, lakini leo ameamua kufunguka na kutoa moyoni baada ya siku ya jana katika mchezo ambao magoli mawili ya Luis Miquissone kukataliwa na mwamuzi wa pembeni kuwa ni offside, lakini kumbe ilikuwa tofauti kabisa. Baada ya matokeo hayo, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Simba Mohamed Dewji kupitia katika peji yake ya Instagram akafunguka na kuandika kwamba bado dhuluma juu yetu inaendelea. Kwa mwenendo huu mpira wetu hapa Tanzania kamwe hauwezi kusonga mbele. Aliandika hivyo Mo Dewji akionyesha kusikitishwa na kile ambacho wamefanyiwa kikosi chake baada ya kunyimwa magoli mawili halali kabisa ambayo alifunga Luis Miquissone. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidanistars.